Hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana katika chaneli hii. Mpendwa mtazamaji, habari za muda huu? Namshukuru Mungu si jambo. Tunaendelea kujifunza. Nakaribisha sana sana. Na kuomba subscribe kama wewe unatazama video hii kwa mara ya kwanza kabisa, na ushare video hii na wengine wakajifunze darasa zuri la miti. Nawakaribisheni wote. Sichagui imani ya mtu, lakini kama wewe unapenda vitu vya kiasili na vitu ambavyo vya kiroho, basi karibu sana katika chaneli hii, uko sehemu sahihi na salama kabisa. Mpendwa mtazamaji wangu, katika hii video naenda kukufundisha namna ya kusafisha nyota, namna ya kutengeneza mvuto na namna ya kukubalika sehemu ambazo unahitaji chochote kwa muda huu. Wewe ambao unahitaji kitu, kwa mfano unataka kwenda kumwomba mtu pesa, au unataka kwenda kuomba kazi, au wewe unasumbuliwa labda na kesi, mtu anakuzungusha kesi yako, kesi haiishi. Huu mmea unaoona katika video hapa unaitwa mvumanyuki. Mvumanyuki ni kiboko. Mvumanyuki ni zaidi ya mimea. Ni mmea mdogo sana na ni mmea ambao unaweza ukauona kwa udharau, lakini una maajabu makubwa sana. Nitaanza na wale wanaohitaji kusafisha nyota na kuongeza mvuto. Unatakiwa uchume majani ya mvumanyuki pamoja na maua yake. Yaani unachukua mti mzima, unaenda unautwanga, unachanganya na chumvi ya mawe, unachanganya pamoja na kivumbasi kutengeneza mvuto na kutengeneza nyota. Unachotakiwa wewe utumie maji ya bahari au maji ya kisima kuoga. Unaoga sehemu ambayo sio chafu, sio chooni, hapana. Unaoga nyuma ya nyumba, unaoga kwenye bafu ambalo ni safi. Na kama kabisa huna sehemu ya kuoga, basi oga kwenye beseni. Tumia beseni lako kuoga. Yale maji kayamwage njia panda. Ukishamaliza kuoga, unaenda kumwaga njia panda huko. Ukishamaliza kuoga, basi hakikisha usijifute. Unakaa hivyo hivyo, unakauka kwanza. Kama una mafuta labda ya mvuto, una mafuta ya kupaka ambayo yana nguvu, yana energy. Kwa mfano mafuta ya mvuto, mafuta labda ya mdalasini, mafuta ya mzaituni unaweza kupaka, kwa sababu yale mafuta ni mafuta yenye nguvu. Mafuta yoyote yenye energy ya mti yana nguvu. Ukishamaliza usijifute, jipakee mafuta yako, unatulia. Unafanya zoezi hilo asubuhi na jioni, au kama ni jioni unafanya kila siku jioni kwa muda wa siku 7. Ukishamaliza unaenda kumwaga kwenye njia panda, au kama ni bafu basi unaoga hapo, unafagia. Na kama kule nje ya nyuma ya nyumba labda unaoga, hiyo sehemu unakuwa umeiteua kwa ajili ya kuoga dawa zako tu. Ukija kumaliza baadaye unafagia pale, unasambaza, yani mtu asijue kwamba wewe unaogaga dawa zako hapo. Njia nyingine kwa wale ambao unataka kwenda kupata pesa, chukua mzizi wa mvumanyuki huu. Unatakiwa ung'oe upate mzizi. Mzizi wake ni mrefu refu kidogo hivi na ni mzuri sana. Huu mzizi ukiuchukua utakuwa unaunena, unaongea na mzizi, unataja majina yako na yule mtu ambaye unaenda kumuomba pesa au mdaiwa, unaenda kumdai mtu pesa. Unanena, ukishamaliza unang'ata kidogo, unatafuna, unatemea kwenye mikono, unapaka mikono yako. Kijiti kinachobaki weka kwenye mfuko, kama sio pochi weka kwenye mfuko labda wa suruali. Kama wewe ni mwanamke unaweka kwenye pochi au wallet. Kimizi chako unaondoka nacho wakati ushatafuna, unatafuna unapotoka pale unaenda Fuatilia huyo mtu ambao unataka akupe pesa au unayemdai pesa yako. Basi zoezi hili utalifanya mara nyingi zaidi kwa kutafuna na kutembea na kijiti. Unanuia, unatembea na kijiti chako unakotaka kwenda kuchukua pesa, au una mipango yako au una kesi, unaenda unanuia, unaenda kwenye jambo lako. Ukimaliza hicho kijiti unakaa nacho. Kwa hivyo hii ni njia nzuri ya kuvuta, yaani unakuwa unavuta kile ambacho unakitaka kwa kutumia huu mmea. Mmea ni wenye nguvu sana na unafanya maajabu makubwa sana. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, fanya tiba hizi mbili ambazo nikuonyesha hapo, kuvuta pamoja na kupandisha mvuto na nyota. Naitwa Dr. Merry na kuomba share video hii na wengine wakafaidike. Unahitaji tiba, unahitaji chochote, unahitaji kupata mafanikio, unahitaji kupata uzazi, changamoto yoyote ile, bonyeza alama kujumlisha 255787232081. Utanipata kwa uzuri kabisa na nitakusaidia changamoto.